Na mtazamaji wa Sullivan TV pamoja na Djuma TV, ni siku nyingine tena tumekutana kuzungumza mambo mbalimbali, na ni siku maalum kabisa, ni siku ambayo ni nzuri na ni njema kwetu sisi wote, ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 5, tuko hapa Mbezi, Dar es Salaam, tunaweza tukasema makao makuu ya Sullivan Provost Girls and Boys Secondary School, na ndio ambapo anaishi mkurugenzi mtendaji wa shule ya wavulana na wasichana. Lengo kubwa la kufika hapa ni kuhakikisha tunazungumza naye kuelekea miaka 60 ya kwake yeye mwenyewe ambayo itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 5. Kwa hiyo sisi kama Sullivan TV tumeona tusimwache hivi hivi, lazima tujue mbichi na mbivu mpaka kufika miaka 60, kwa sababu ni safari ndefu kidogo kufikisha miaka 60. Na sisi tuko hapa kukuletea exclusive interview ambayo tutaifanya hapa. Ni interview ambayo itakuwa inazungumzia mambo mbalimbali, milima na mabonde mpaka kufikia miaka 60. Grandma Rachel Malukasa niko naye hapa. Endelea kufuatilia Sullivan TV pamoja na Djuma TV. Nikuhakikishie kwamba tunapewa nguvu kubwa kabisa na shule ya wavulana na wasichana Sullivan Provost ambayo inapatikana Kibaha Pwani, maeneo ya Mikongeni. Shule hii ni ya wasichana na wavulana kwa maana ya mchanganyiko. Hivyo basi, mzazi au mlezi unayo fursa ya kumleta kijana wako, kumleta binti yako Sullivan Provost Girls and Boys Secondary School. Fomu zao zinapatikana Msimbazi Center au shuleni kwao. Interview zinafanyika shuleni kila siku isipokuwa Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo basi ni wajibu wako mzazi, ni fursa yako kuchagua shule bora, na shule bora ni Sullivan Provost Girls and Boys Secondary School. Unaweza kuwapigia kwa simu namba 0754 210 812. Grandma, hongera sana kwa kufikisha miaka 60. Ni sio kazi rahisi na ni milima na mabonde umeshuka na kupanda. Na sisi kama Sullivan TV tunakupongeza sana kwa kufikia umri huo wa miaka 60. Tumebakisha masaa machache kuweza kuanza kusherekea. Ni sehemu ya shamla shamla. Hongera sana Grandma.
Nashukuru sana, asante sana.
Ya kwanza watu pengine wanatamani kukufahamu. Rachel Malukasa ni nani? Safari yake ilianzia wapi mpaka kufika miaka 60? Sio rahisi.
Yote ni mapenzi ya Mungu. Mungu ndo aliyenifikisha hapa na jina lake lihimidiwe sana. Nilizaliwa tarehe 14 mwezi wa 5 1965 na ni mtoto wa saba kuzaliwa kwa mama yangu na ni mtoto wa mwisho.
Okay.
Kwa maana kwamba ni last born. Nimelelewa na bibi yangu mzaa mama, nimelelewa na wazazi wangu kwa sehemu, na nimelelewa na ndugu zangu hao walionitangulia, hasa dada yangu mkubwa.
Kwa maana dada zako Okay.
Yes, tulizaliwa saba, wanne watoto wa kike na watatu watoto wa kiume.
Wa kiume ya.
Yes. Nilivyofikisha miaka 2.5 hivi, mama yangu alipata kazi ya kuwa village midwife, mkunga wa vijijini.
Okay. Ya, wa kuzalisha. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inampa safari nyingi sana za kwenda vijijini tukiwa Mbeya huko.
Okay.
Sasa hivi naitwa Songwe huko Mbeya Ileje.
Okay.
Sasa hivi naitwa Songwe na ndiko alikokuwa nafanya kazi. Kwa ajili ya safari safari nyingi ilibidi mimi niende kulelewa na bibi kwa sababu nilikuwa bado mdogo. Mzee Lisuvisia na Nitike Kibona ndio bibi zangu na babu yangu upande wa mama. Kwa hiyo ilinipa nafasi nzuri sana ya kuweza kujua kikabila chetu Kindali.
Kwa sababu ulikuwa kwenye kitovu.
Nilikuwa kwenye kitovu, yani pale unaongea Kindali asubuhi mpaka jioni.
Okay.
Na ni mtoto pekee katika watoto saba ambaye nakiongea, yani kama ninavyokiongea Kiswahili.
Yeah.
Kwa hiyo kitu nashukuru sana Mungu kwamba ni bahati.
Okay.
Nilipofikia miaka 7 ilibidi nirudi Mbeya vijijini, eneo la Uyole.
Okay.
Kwa hiyo ni kwa ajili ya kuanza shule. Nikaanza shule ya Igombe, shule ya msingi Igombe.
Okay. Ndio kaanza shule.
Miaka itakuwa inakushtua. Miaka itakuwa inakushtua kwa sababu wewe iko tu kwenye historia wala hujui yaliyokuwa yanajiri.
Ilikuwa bado ya.
Kwa hiyo nikaanza 73 darasa la kwanza, na ndio wale tulioanza kwa
Kwa kupima mkono.
kwa kupima mkono.
Mm. Kama unafika ndo
Lakini unavyoniona urefu wangu sikupata shida.
yeah. Eh.
Kwa hiyo nikaanza nikasoma pale 73, Ijombe 74, 75.
Okay.
Dada yangu akaja, dada yangu mkubwa Felistas Malukasa, Mungu akubariki sana dada.
Mm.
Akaja akamwambia wazazi wangu kwamba anaomba anichukue nije Dar es Salaam kukaa naye.
Mm.
Yeye alikuwa ameshaanza kazi. Kwa hiyo nikawepo pale Mgulani Primary kuanzia 76, 77, 78, 79 nikahitimu darasa la saba.
Okay.
Na namshukuru Mungu kwa wale ambao walikuwepo Mgulani kipindi hicho, tunaweza na sisi tukawa tuna celebrate miaka 60 60, ndio tuko kwenye
Mm. Pengine watu labda wanasikia tu Mgulani iko wilaya gani?
iko Temeke.
Okay, sawa sawa. Temeke, Dar es Salaam. Yeah.
Karibu na Chang'ombe, yani ile chuo cha Duse kinatazamana na nani.
Ah, okay, sawa sawa. Wako opposite pale.
Kwa hapo ndio Mgulani ilikuwepo. Nimetoka Mgulani, Mungu akanisaidia nikaingia sekondari Zanaki.
Okay.
Zanaki Day. Kwa hiyo nilikuwa natoka pale Chang'ombe ambako dada yangu alikuwa anakaa, Keko Chang'ombe tunaita, karibu na Bora.
Mm. Mm.
Kila asubuhi tunapanda UDA.
Mm.
Linatushushia Mnazi Mmoja, tunakanyaga mpaka Zanaki Upanga kule.
Mm. Okay.
Kwa miaka yote minne mimi nikiwa day, na wakati huo mabasi yalikuwa ni UDA tu, usafiri Dar es Salaam, na ustaarabu wa foleni haukuwepo sana.
Minne. Mm. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni nguvu yako, yaani lazima mnaweza mkachelewa kuingia ndani kwa sababu mmebanana pale mlangoni mkiwa mnajaribu kuingia ndani.
Kukanyaga. Eh, kwa ajili ya kuingia ya.
Ni maisha yalikuwa mazuri kwa sababu linafika nilikuwa naweza kuingia ndani.
Okay. Mm. Ulikuwa na uwezo ule, nguvu unayo, kwa lazima niingie,
Kwa kweli. Nitaingia sina vifungo viwili labda vya shati au kimoja,
lakini umeshaingia.
lakini nimeshaingia.
Sasa kwa nini mlikuwa mnapambana kiasi hicho, kwamba usafiri ulikuwa ni mchache?
Usafiri ulikuwa ni mchache, alafu najua tena mambo ya shule ni asubuhi sana na lazima kule uwai namba.
Okay. Wai namba. Ah.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima hilo linalofika lazima uondoke nalo ili uwai.
Mm. Mm, ili uwahi.
Mungu alisaidia nikamaliza form 4 vizuri hapo Zanaki.
Mm.
Nikafanikiwa tena kurudi Zanaki A level kwa combination ya EGM, Economics, Geography na Mathematics.
Okay. Mm.
Hapo sasa ndio nikahamia hostel.
Okay. Ukawa unaishi hostel ya.
Wakati wowote nikawa naishi hostel, Aga Khan hostel iko pale pale imepakana na Zanaki. Kwa hiyo maisha ya hostel yalikuwa ni maisha mazuri.
Mm.
Matroni wetu alikuwa Mama Zarina Mhindi, popote alipo Mungu amsaidie sana, kwa sababu alitulea vizuri na tulikuwa tunakaa mchanganyiko.
Mm. Mm.
Walikuwepo watoto wa Tambaza, watoto wa kike, lakini walikuwepo Tambaza na tulikuwepo watoto wa Zanaki.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo asubuhi kukicha, tukishapata breakfast wa Zanaki tunaingia kwenye geti letu, Watambaza wanaanza kutembea kwenda kwao.
Watambaza Sasa hapo ulipoanza maisha ya hosteli hali ilikuwaje? Kwa sababu umezoea unarudi nyumbani, vitu vingi ulikuwa unasaidiwa kufanya, sasa umeanza hosteli kukaa mwenyewe, hapo ugumu ulikuwaje? Au ulikuwa maisha yalianza yalikuwaje?
Yaani unaposema kusaidiwa kufanya
Mm.
ni pale tu kwamba ukirudi umechelewa unakuta wameshapika chakula cha jioni, kwa hiyo wewe unaweza ukala, lakini zamu ilikuwa pale pale.
Okay.
Zamu yako kwamba ni ya kufanya usafi wa ndani, utafanya usafi yani
Yeah. Safi. Kwa ulikuwa tayari umeshaandaliwa. Ah, okay.
hiyo yani alinipa exposure nzuri dada yangu kwamba unakoenda kokote, kufua ni wewe, kufua nguo zako ni wewe, kufanya zamu ya kusafisha nyumba ni wewe, zamu ya kupika.
Kwa hiyo haikukupa shida. Mm. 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 Mm.
Yaani kama wewe umesema nimekuwa shule siku zote na umekuta chakula ukakila, ujue Jumamosi na Jumapili zinakuhusu, utakuwa zamu.
Mm. Lazima utapika ya. Okay.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mwaka gani hapo sasa maisha ya hostel yakaanza?
maisha ya hostel yalianza, maana nimemaliza darasa la saba 79, nikaingia 80 form 1, nikamaliza form 4 83, nikaingia form 5 84, kwa hiyo tumekuja kumaliza 86.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Tukamaliza form 5 na 6.
Na 6
Baada ya hapo kama kwa mujibu wa sheria tukaenda jeshini.
kama kawaida.
Mimi nikapangiwa Makutupora JKT.
Mm. Mm.
Nilipofika, yani yale tena ni maisha mengine kabisa.
Ukishatoka ndio unashukuru ulikuwepo. Kabla hujaenda jeshini lazima uchanganyikiwe.
Eh, lazima ya.
Ehe, kwa hiyo tukaenda,
Kwanza mlipoambiwa kwamba mnatakiwa kwenda jeshini, picha gani ambayo ilikuja kwako?
tulikuwa tunajua kwamba tunaenda kwa sababu wakati ule ilikuwa ni kwa mujibu wa sheria kwamba ukimaliza form 6 yani uende, na wakati huo sasa sisi ilikuwa mwaka mzima.
Okay. Lazima uende jeshini. Okay.
Kwa hiyo mimi nikaenda.
Labda kwa taarifa ambazo ulikuwa unazisikia tunasema jeshini pagumu.
Oh, yeah. Sasa taarifa za siku hizi sinasikia eti wenzetu wanakaa wanasema sijui kuna siku za kula mayai, sijui kuna siku za kula nini.
Eh, kipindi hicho
Ay, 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 ay. Ni mitunduru kwa kwenda mbele.
no?
Mitunduru ndio kuni ambazo zilikuwa zinaaminiwa, unaenda mnakata.
Ah, zile mbichi zile. Ehe.
Mitunduru yenyewe ni miba, yaani ni miba tena yenye sumu kali.
Ukataji wake ni hatari.
Basi kwa hiyo nikaenda JKT Makutupora pale nikapangiwa Eagle Koi, yani wanasema nani Eagle Company, sijui niseme Koi, yes.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa Eagle Koi ambao ndio nilikuwa nalala huko na ndio ilikuwa kombania yangu, yani kombania sasa sijui kwa Kiingereza wanasemaje, lakini kombania E.
Mm. Mm. Okay.
Ehe, nimekaa kombania E, tumepata mafunzo yote ya kijeshi. Nilikuwa mwanajeshi mwaminifu, naweza
Kule jeshini au kupata nafasi ya kupata uongozi.
nilikuwa mwanajeshi mwaminifu kama kuruta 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 ni kuruta tu. Kwa hiyo miezi 6 yote piga kwata kama kuruta, fanya kukata mitunduru, fanya nini, zile mabigla ya kilia yale manini, vyote tulishiriki.
Ni kurudi. Mm. Mm.